Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa baada ya Mange Kimambi kuja bwana na kusema kuwa Harmonize sasa hivi ameonekana na chuma kipya tena baada ya kutoka kwa Kajala Masanja. Mange Kimambi anasema hiki chuma Harmonize ameonekana nacho siku ya jana usiku hotelini, hoteli ambayo inaitwa White Sands, akiwa na huyu demu wake mpya mrembo kweli kweli, dem fulani hivi mweupe, shepu ya kwenda, shepu kubwa. Ukisikia shepu kubwa basi ni shepu kubwa. Ndio maana hata watu wengine wanasema eti ni ya Uturuki na nini, lakini ndio hivyo. Harmonize inavyoonekana ni kwamba anapenda sana watu wenye wawawa. Wawawa. Sasa hapa Mange Kimambi akaja akasema nyambafu hii inaitwa pika pakua leo mida jioni. Jana sasa ilikuwa Harmonize ameonekana katika hoteli ya White Sands na demu wake mpya, mtoto shepu shepu. Sasa sijui ndo yule mtoto wa Kisomali niliyeambiwa demu ni mkali balaa, mnaambiwa mahaba ni ndindindi. Kama nilivyoambia Kajala Masanja ndo kaachwa tena, kaachwa vibaya mno. Yaani msione Kajala Masanja anajiweka kama hajali huko kwenye social media. Jamani, Kajala Masanja analia kama mtoto. Kajala Masanja analia kama mwehu kichaa. Kaomba misamaha mingi sana. Katuma watu ila Makonde kasema nope. Na sababu za Makonde kusema nope ni zile nilizowapatiaga. Unaona bwana. Sasa hapa huyu akaja akasema kwamba ila huyu naye anataka tu kutrendi. Ghafla mara moja tu kashachukua zigo jipya, au lilikuwa kabatini ni kiasi tu cha kuvuta. Anasema naona zigo la Uturuki safari hii. Si angemchukua yule dada wa ameloa kama ndo hivyo anataka kushikisha watu adabu. Yakaja akasema wanaume wanazipea kila kona. Unaweza kuwa na mwanamke lakini spare yako fulani iko sehemu fulani. Unajua kabisa kwamba bwana huyu akitoka tu mimi namvuta navuta kichuma. Kwa sababu kwamba Makonde naona anapenda sana mizigo jamani, we jamani jamani. Yakaja akasema macho ya mbona kama mawowowo yameanzia kiunoni au ni macho yangu? Yakaja akasema is it those are fake A, C, A S S. Kaka sio kavaa kigodoro, huoni hata maziwa ni kama mafeki vile. Wanawake siku hizi ni fake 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 fake. Huyo mwanamke ukimwangalia tu ana fake A, A, A double S. Lakini pia kifuani chuchu zake zile ni fake. Utamuona tu jamani. Kwa sababu mbona kama hana amani, anajistukia stukia kwa kuangalia simu. Endapo angekuwa huru angemfungulia hata mlango kwa sababu ni mali mpya. Naona ni short time tu huyo. Kwa sababu kwamba demu gani sasa huyo jamani? Kwa sababu kwamba mbona kama mawowowo ya kutengeneza, ila Makonde naye kwa mara hii tu jamani. Kwa sababu kwamba hana ukali wowote hao, tumiguu kama tufito. Yakaja akasema mbona ghafla sana jamani. Kwa sababu kwamba all in all huyu Makonde naye anguko lake baya linakuja. Mshamba huyu dogo, yatakuwa yale yale ya Mr Nice. Kupenda na madem, kupenda madem na kuponda mali wakati kufa kwaja. Mwingine akaja akasema kwamba acha ufala wewe, Konde Gang haifi wala haianguki. Kwa sababu kwamba hata huyo yuko in love pia, kwamba hata yupo in love pia. Akaja akasema kwamba tunataka utupe ubuyu wa DJ wa Heleni kujipiga risasi Mange Kimambi. Yakaja akasema wanawake wenye makalio wanapendwa na kila mwanaume. Sasa mkisema wanatoa harufu ni waongo sana nyie. Mbona wakiwa wanapita macho kodo, ila bado sijajua wanaume haswa wanapendaga nini haswa kwa hawa wanawake. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba siamini kwa kweli. Angelikuwa mwanamke angeitwa malaya, lakini kwa kuwa ni mwanaume. Kwa sababu kwamba laugh out loudly, he never opened the door for her and is busy on his cell. Huyo danga tu wa kumtoa Hamu wala sio replacement yes yet. Yakaja akasema kwamba hata huyu Harmonize atakula na kutupa. Anasema they are not going anywhere. Sasa kwamba Konde Boy alikuwa anamvizia Paula tu pale, hakuna jipya, mengine ilikuwa ni sanaa tu. Harmonize bwana ameanza kustukiwa kwamba bwana pale kwa Kajala Masanja pale alikuwa anamvizia Paula pale, hakuna jipya lolote. Akaja akasema demu mwenye shepo kama hiyo huwa wanavutia, lakini haya bwana, kwa sababu kwamba ina maana huyo demu Konde Boy amemtafuta baada ya kuachana na Kajala Masanja, au alikuwa ni side chick. Yakaja akasema du, hii ndio inaitwa hakuna kupoa. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja akakonda ukimwangalia picha zake za sasa. Kwa sababu kwamba speaking of kukonda, msukuma wa Masanja sijui karudisha mwili wake. Kwa sababu kwamba jamani, mimi naomba kuuliza, Kajala Masanja anaonekana na range imeandikwa Kajala. Number plate imeandikwa Kajala plate number, na hii inasemekana ndio ilikuwa ya Kajala imerudi kwa Harmonize. Sasa hapa mbona sielewi anayoonekana nao Kajala Masanja ni ipi na hii ambayo Harmonize anaonekana nayo ni ipi? Yakaja akasema kwamba hiyo walioshuka mbona ni nyeusi na inaonekana kama ni Range Rover Sport. Zile za kina Kajala ni Range Rover. Ni nyeupe au mimi ndo sielewi? Huyu akaja akasema kwamba Kajala Masanja hoi, sasa hivi atasafiri na hilo umbo lake linaloonekana fake fake, ila ni mzuri. Du. Kwamba Harmonize sasa hivi atasafiri na huyo demu mwenye umbo lake ambalo linaonekana fake fake. Bana, weka comment yako hapo chini nasi tutapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.